Ya TVE, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, tuweze kukupitisha kuzifahamu taarifa za kimichezo ambazo tumekuandalia kwa siku ya hii leo. Mother House Esther Maongezi niko hapa, nimeungana naye Mpwa Tigana Lukinja pamoja naye Kachero wa kimataifa Bisai Stephen JR. Wakati naitambulisha Mother House, Kachero ametaka kuniletea kaunafiki fulani hivi. Sasa mimi nikwambie tu nikiwa
Mm.
hapa kwenye hii seti, mimi ndo Mother House. Unabisha au bishi eh? Unakubaliana na mimi eh? Sasa ulitaka kuniletea kaunafiki kanini?
Hapana, ni kuna wengine tuna sura mbaya, ukituona kama wanafiki.
Yaani mpwa nimemuona reaction ya Kachero nikasema
Kumbe ndo tulivyo.
Eh, eh.
hili jambo haliwezekani, ila uzuri nipo na mpwa ananilinda leo.
Naam.
Ah, mbwa ni timu yako.
Unajua mpwa ni mama eh?
Mbwa ni timu yako, hiyo najua.
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama, kwa hiyo mpwa hawezi kuniacha hivi hivi.
Mm. Kwa sahihi kabisa kabisa. Ulinzi leo 100%.
Sawa kabisa, hakuna wa kuniingilia kwenye mamlaka yangu.
Yeah. Haswa.
Sawa, taarifa tupo nazo nyingi, lakini kubwa zaidi kwenye Kick Off number 1 hii leo tunakwenda kutazama kauli ya Engineer Hersi Said mara baada ya kuwa na mvutano wa hapa na pale. Hatimaye engineer ametoka hadharani na kueleza sababu za kwa nini aliamua kuitolea mfano klabu ya Simba kwenye mfumo wa mabadiliko ya vilabu wakati wa kongamano ambalo liliandaliwa na FIFA huko nchini Qatar. Atakuja hapa kutazama majibu ambayo engineer amewapatia Watanzania wote pengine na mashabiki wa klabu ya Simba mara baada ya kuwa na hoja ya kwa nini alitolea mfano klabu yao hiyo kuwa sehemu ya migogoro ambayo inaendeshwa na klabu hiyo, kuwa viongozi wake ni chanzo cha migogoro mingi ambayo inaendelea ndani yake. Wakati Kick Off number 2 tunakwenda kuzimulika tuzo za FIFA ambazo zinatolewa siku ya hii leo. Hapo baadaye itakuja kupitia hapa nominees ambao wapo kwenye vipengele mbalimbali. Kumbuka tuzo hizo zinakwenda kutolewa kwenye vipengele tofauti tofauti, kwa maana ya kwenda kumtambua mchezaji bora wa mwaka wa FIFA kwa upande wa wanaume pamoja na wanawake. Lakini tutapenda pia kufahamu kocha gani bora wa FIFA wa mwaka. Hii ni leo tutakuja kufahamu kwa kina hapo baadaye. Wakati Kick Off number 3 ni kurasa za magazeti, tutapita pia kumulika taarifa ambazo zimeandikwa kwa siku ya hii leo. Wakati review ni mwendelezo wa ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Ya Man United ndo kama ambavyo tumeyafahamu matokeo yake usiku wa hapo jana. Mambo yanakwenda yanapinduka yanarudi, alafu yanakaa sawa sawa. Utakuja kufahamu mechi hizi ambazo zimepigwa hapo jana, akilazimishwa sare ya kufungana mabao 4-4, mechi moja ikizalisha mabao 8. Shughuli ilikuwa pevu sana, sababu mpwa leo yupo, baadaye utakuja kufahamu kwa kina kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Wakati profile leo ni zamu ya Tanzania. Tumekuahidi ya kwamba kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye fainali za AFCON ambazo zitakwenda kuanza tarehe 21, tutakwenda kuprofile taifa moja baada ya lingine, na leo ni zamu ya Taifa Stars, ni zamu ya Tanzania kulitazama kundi letu likiwa na timu za Tunisia, timu ya Nigeria pamoja na Uganda. Preview pia tupo nayo hapa ndani, tutakuja kutazama mchezo ambao utakwenda kupigwa hapo baadaye kati ya Cardiff dhidi ya Chelsea, na mida ya kubeti itakujia hapo ulipo. Sisi hapa ndani jukumu letu ni kwenda kuianza Kick Off number 1 siku ya hii leo. Kachero, siku ilikuwa ya moto sana jana.
Naam. Ah, kabisa.
Siku ilikuwa ya moto mno mno.
Moja ya game bora kabisa. Kwa sisi mashabiki wa Bournemouth.
Ile game wanipeleka mbali eh.
Au unaongelea ipi?
Mimi nazungumzia Kick Off number 1 ilikuwa ya moto mno. Sasa unajua Kick Off number 1 ya jana ni kama tunasema ni kama mechi kwa sababu ina comeback yake.
Aya, unaona sasa.
Umeelewa eh? Na comeback ya mechi yenyewe ndo leo tunakuja kuipata. Yaani watu wamepiga alafu engineer anakuja kupiga comeback. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Sawa, kabla ya kujaja kutazama sisi hapa ndani, twende kwanza tukamsikie Engineer Hersi Said akifunguka na kueleza sababu za kwa nini alitolea mfano klabu ya Simba.
Nikawa nimeandaa inayoonyesha mabadiliko ya vilabu, na sehemu ya kwanza ya presentation yangu ilikuwa imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inazungumzia kuhusu changamoto za vilabu.
Naam. Mm.
Hicho ni kipande cha kwanza.
Ulichokiona nafikiri hata Tanzania nyumbani nimeona watu wanakizungumzia ni kuhusu labda kuonekana Simba management, sijui kuna issue ya governance na nini. Hizo ni changamoto ambazo zipo kwenye vilabu vingi barani Afrika. Sawa.
Naam.
Kwa hivyo nimeonyesha katika presentation yangu changamoto zinazohusu vilabu barani Afrika, na moja katika shida kubwa ambayo tunayo ni governance. Hiyo ni shida kubwa, na pia tuna shida ya miundombinu, tuna shida ya sponsorships, tuna shida ya football development. Shida ziko nyingi kwa ukubwa wake. Kwa hivyo mengi nikayahudhurisha katika hatua hiyo ya kwanza ya kusema challenge zetu ni zipi. Sawa. Ningeweza kutumia mfano wa klabu yoyote tu, lakini hatuwezi kukimbia ukweli wa kwamba tuna changamoto ya leadership kwenye vilabu vyetu barani Afrika. Baada ya hapo, kipande cha pili nikaonyesha solution kwamba kitu gani kinapaswa kufanyika ili kuokoa kutokana na hizo changamoto. Sawa, kwa hiyo nika present solution inayohusiana na hizi changamoto, na solution kubwa ni transformation. Tutoke kwenye mfumo wa kizamani tuende kwenye mfumo wa kisasa, ambao mfumo wa kisasa unaenda kutibu maradhi yote ambayo yalikuwa yanaonekana huko nyuma. Na presentation yangu kipande cha tatu ni kuonyesha success story ya klabu ya Young Africans ambayo baada ya kufanya mabadiliko yake na kuyapitisha kwenye katiba mwaka 2021 tarehe 14 Disemba, imeanza kuona matunda ya mabadiliko hayo kwenye club ya Young Africans. Kwa hiyo kipande cha tatu cha presentation kikaonyesha success story ya Young Africans. Yanga wakati hatujafanya mabadiliko tulikuwa tunapata mapato yanayotokana na wanachama ya kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mwaka, lakini leo tunazungumzia 1.3, 1.4 kwa mwaka. Maana yake mfumo umetibu fan engagement process ambayo sisi tunaiona kabisa Tanzania na Afrika nzima ina potential ya mashabiki, lakini kama hakuna mfumo unaoweza kuwafanya mashabiki wakalipa ada wakachangia klabu yao, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hayo ni matunda ya transformation ambayo Yanga ilipata. Katoa mfano wa pili wa sponsorship. Yanga wakati ule ilikuwa na wadhamini watatu, leo ina wadhamini ambao katika baada ya transformation wa kila namna. Tuna betting company ambayo imeendelea kuwepo, tuna media ambazo Azam wanatudhamini, tuna tourism, tuna Visit Zanzibar, tunayo makampuni mbalimbali ya automobile, tuna kampuni inaitwa Karimjee ambayo kupitia pikipiki zake za Hero tuko tunafanya nao udhamini. Tumeweza kuvutia wadhamini wengi zaidi baada ya kuwa na mfumo sahihi. Kwa hiyo nikaweka success story ya Young Africans ya transformation yake, na mpaka tulipofika inaendelea kufanikiwa, na sio kama tumefika mwisho, bado kutoka kuna hatua kubwa za maendeleo. Kwa hiyo ndio ilikuwa story fupi ya kuhusiana na hili tukio la jana.
Huyo ni mhandisi Hersi Said akizungumza hapo kuhusiana na mjadala mkubwa ambao ulikuwepo hapa nyumbani Tanzania mara baada ya yeye kuitolea mfano klabu ya Simba kwenye kongamano ambalo lilifanyika huko Qatar nchini Afrika, lilifanyika huko nchini Qatar, kongamano ambalo liliandaliwa na FIFA, na yeye hapa akija akipangua hoja nyingi ambazo zimekuwa na mashiko sana ukizisikiliza kwa kina, lakini kubwa zaidi akatolea ufafanuzi Kachero juu ya kile ambacho mashabiki wa Simba wamekuwa wakihoji sana ya kwamba je, ilikuwa ni sahihi kwa injinia kuitolea mfano klabu yao ili hali kuna vilabu vingi sana pengine vingekuwa mfano kuliko kuitaja Simba kwenye mifano yake haya ambayo yeye aliizungumzia kwenye lile kongamano. Ameipangua hii hoja kama umemsikia kwa uzuri sana Kachero.
Kwa hiyo kumbe wana Simba wanajua wana shida, lakini wasichotaka ni kutajwa tu kama mfano. Iko tu ndo hataki.
Kwamba pengine wana Simba pia hawaamini ya kwamba wao wana hiyo shida.
Au shida ni kutajwa na mwana Yanga.
Pengine si, unajua ngoja, unajua tatizo Kachero unaweza ukawa nalo na usihisi ya kwamba una tatizo.
Mpaka mtu mwingine aje agundue ya kwamba wewe una tatizo.
Wanasemaje?
Hivi pia vinawezekana.
Kwa hoja kwa Simba walipo pale wanajua. Mkutano mkuu tumeuona.
Sawa.
Baada ya pale maoni ya wanasimba tumeyasikia na tumeyaona. Kwa hiyo Simba wanajua kuna mvutano kati ya wanachama na Mangungu, viongozi waliopo baadhi na viongozi baadhi waliomaliza muda wao. Wanafahamu kambi ya mwekezaji Mo Dewji na kambi ya mwenyekiti wa klabu, wanajua kuna mvutano huo. Kwa hiyo sio siri. Na moja ya wao kushindwa kuwajibika ni kufanya ule mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kuwa muda mrefu sana. Jana nilikuwa namhesabia Wilson hapa miezi ambayo ametumia kulimaliza. Watu wanachama wa Simba wameamua kuandika barua kwenda kwenye klabu kusisitiza mabadiliko ya katiba na nini, na wao wameenda BMT mwezi wa 8 wamepeleka, wa 10 wamejibiwa, sijui maelekezo mengine yakaja Novemba mwishoni, wameenda kwenye mkutano mkuu.
Yakatolewa
Kuna scale ya miezi 4 Simba saizi katiba inafanyiwa mapitio ya mwisho. Mwanasheria wa serikali aone bana, hiki ndio kile tulichokisema tumependekeza mkibadilishe na mkakubaliana kwenye mkutano mkuu, na hiki ndicho mlichokiongeza, kumbe kwa tafsiri hii, then iwe katiba, waendelee sasa kuingia kwenye mchakato kwenye hatua nyingine.
mfumo wa mabadiliko.
Muda mfupi, lakini serikali imedili na Simba tokea enzi ya kina Mzee Mwakyembe akiwa waziri mpaka leo.
Ndio.
Baadhi ya viongozi walikuwepo ambao leo pia wapo. Kwa hiyo kuwa na shida kwenye uongozi bora na vitu kama hivi sio Simba vitu vya kuvikataa, ni vitu viko wazi. Ila ndio maana nikasema shida ni utani wa jadi wa Simba na Yanga. Simba wangetolewa ule mfano na mtu wa Misri, wale singekuwa debate hapa. Sana sana yule mtu angeambiwa amefanya tafiti tujue kitu cha Tanzania. Yanga ndio angekuwa labda wanachekana na Simba, utani wa jadi, lakini katoa mwana Yanga, ndio shida ilipoanzia. Na hoja ikaja, kwa nini asitolee mfano timu yake? Yanga ina shida ya hawana hela nyingi kwenye mahitaji husika. Akasema inawapelekea wao washinde kuwa na miundombinu mizuri, ndio yale majengo na nini na nini. Kinyume cha hapo tulitakiwa tu sisi ndio tumwandalie sasa. Bana, ongea hiki, ongea hiki, ongea hiki, na sio yeye kuandaa kwa namna yake. Kwa hiyo nadhani kama kipande hiko ndio mtazamo wangu. As long as Hersi hajasema uongo.
As long as hajasema uongo.
Hajasema uongo, mimi sioni shida yoyote.
Okay.
Yeah, wakati mwingine kujifunza kunahitaji ukomavu wa namna hiyo.
Kabisa. Na kwenye hoja zake kama tumemsikia vizuri, kwanza amekiri ya kwamba hili ni tatizo la vilabu vingi sana barani Afrika. Yaani tatizo la poor governance ni tatizo la vilabu vingi Tanzania, yani Afrika kwa ujumla. Lakini yeye pengine jicho lake kwa karibu akaona Simba inaweza ikawa ni mfano mzuri na mfano hai kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana ya current situation ambayo anaipitia kwa wakati huu. Pengine hoja ya msingi mpwa wangu, kwa jinsi ambavyo tumeona huu mgogoro tangu ulipoanzia mpaka hapa ulipofikia, unaamini sasa ni wakati pengine wa Simba kukubali matokeo na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakarekebisha kile ambacho kipo ndani yao, ili mradi tu waweze kuwa kwenye mstari ulionyooka?
Yes, na hiyo ndo solution. Nilikwambia kuna jibu na jawabu. Jibu unaweza ikawa ni njia ya kutafuta jawabu, jawabu ni hitimisho.
Okay.
Ni ukweli usiopingika kwamba vilabu vingi vya Afrika vina migogoro. Sasa Hersi alitoa mfano kwa sababu ya kijiografia, ni mahara ambapo anaishi na anaweza kuona, kuobserve kwa ukaribu, tofauti na angeweza kutoa mfano Misri.
Kuona kwa ukaribu.
Wanaomfuatilia Mansur Murtada Mansur alikuwa rais wa Zamalek. Migogoro ilikuwepo chungu mzima kwenye taasisi anayoiongoza, na ninadhani alikuja kuhukumiwa kwenye mahakama za kawaida na akapotea kwenye mpira. Kwa sasa hayupo sana. Kwa hiyo ni mifano ya vilabu vikubwa ambavyo pia vinapitia changamoto. Hersi kwa sasa ni rais wa vilabu Afrika, maana yake atakuwa anajua situation ya vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana anaimba wimbo anaofahamu vyema, lakini mashabiki wanaweza kuwa wamemuelewa ndivyo sivyo kwenye mfano wenye ukweli against timu yenye utani wa jadi. Sisi wenyewe kama wanahabari mara nyingi tunakutana na changamoto za maoni tofauti pale unapomkosoa, unapomuelezea upande mwingine huyu, lakini haiondoi ukweli kwamba Simba wanapitia changamoto katika uongozi wao, ndio maana baadhi ya mambo hayaendi sawa.
Mwingine. Na mimi hoja yangu pia nikauliza kile ambacho kimeendelea hakiwezi kuwaweka zaidi Simba kwenye situation mbaya zaidi kutokana na tayari ametolewa mfano kwenye jukwaa kubwa sana likiwa na watu wengi wakubwa, pengine mataifa tofauti yalikuwa yanafuatilia ule mjadala. Itakuwa haijaiweka Simba kwenye hali mbaya zaidi, na hasa kipindi hiki ambacho kinaendelea kujitafuta ili kiweze kurudi kikiwa imara zaidi Mkwa.
Upokevu it is obvious utakuwa na utofauti. Wengine wao wanaoamini kama changamoto yote unaokabiliana nayo ndio inakupa fursa ku step up. Yaani wapo ambao wanaamini hivyo kwamba changamoto pia ni fursa. Kama umepata changamoto kutokana na speech yake, ikupe fursa ya kurekebisha dosari zako. Maana yake hata unaporudi kwa wanachama au kwa watu ambao mnatengeneza umoja fulani, unawaambia guys, tukipiga mark time katika eneo hili watani wenzetu watatucheka kama ambavyo kitu hichi labda kipo katika sura hii. Kwa sometimes changamoto zinakupa fursa. Sasa it is upon wewe umeipokeeje. Ukipokea negative ukawa umeikunjia nafsi, utafuti solution, basi inaweza ikakuathiri na ikatumia muda mrefu. Lakini kama unachukua kwamba bwana, hem tupambane hili, walisema hivi, sisi tufanye hivi ili warudi wale kubadili tena kauli zao, inaweza kuwa imekupa yani fursa mpya ya kupambana na changamoto iliyokabili.
Mimi nilikuwa napita mahala Kachero, sijui kama umeiona hii. Niliona wale ni wazee, I think ni wazee wa Simba na mashabiki walikuwa wamekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuiombea dua klabu yao ya Simba. Yaani kama kuna mtu anaiombea mabaya klabu ya Simba lolote limkute, kama kuna mtu anainenea mabaya Simba lolote limkute. Mimi niliwaza mbali wakati naitazama ile clip nikasema hii clip imetokana na kile ambacho kimetokea kule Doha Qatar, ama kuna jipya tena lingine wazee wamekuja nalo kwa wakati huu. Nimehusianisha nikasema ili jambo hapana, hebu nililete mezani kwanza, maana dua iliyokuwa inapigwa mle ndani aso dua ya kawaida. Sijui kama umeiona ile clip Kachero.
Sijaona clip lakini nilisikia kuna wazee wa Simba wana plani kusoma kisomo kuhusiana hilo, lakini ilikuwa kabla hii.
Awe imesomwa hiyo.
Yaani walijipanga kabla hii.
Ah, okay.
Ya.
Nafikiri kwenye maeneo mengine clip inaonekana ya kuombewa yule jasusi. Kuna issue ili raise up kwamba upande wa pili wana jasusi ambao wanaweza kuchukua taarifa huku. Kwa hiyo dua ambayo ipo ukiona kwenye nani clip nyingi zinaonesha wazee fulani wawili wanamsomea dua particulars jasusi anaopeleka information.
Jasusi. Aha, ambaye anatoa taarifa za Simba kupeleka sehemu nyingine.
Yes, ndio maana naona kama na siku mbili tatu nyuma before ili jambo ku raise up kule Doha juzi. Yes.
Ah, ilikuwa ni kabla.
Kwa niloiona mie na ambayo naamini ndio hiyo ambayo dua inasomwa
Sawa. Inatembea.
Yaani Simba ilipofikia.
ambayo inahusisha jasusi. Kuna mtu ametajwa jasusi.
Sawa. Kwa
Ndio.
Yeah.
mfano mimi nilikuwa najaribu kuwaza kikawaida ili nipate hoja baada ya hoja na mitazamo ya watu. Kwa hiyo Simba kuongelewa vile wanaamini wamedhalilishwa au wamekosewa. Kwa hiyo walikuwa wanawaza watu wengine hawahisi kama wao wana changamoto. Yaani watu wa mpira hawajui kama Simba wana changamoto.
Acha.
Kwa sababu watu wa mpira changamoto zao zinaweza zikatofautiana, lakini kwenye misingi ya awali ndo zile zile. Na kila sehemu ambayo ina changamoto sio rahisi. Kwa wao walikuwa wanajionaje mbele ya watu wengine kwamba hawana mapungufu? Inafikirisha. Kama mtazamo ni huo, inafikirisha. Lakini je, walitamani waongelewe kwa uzuri peke yake? Na mada ilikuwa inazungumza hivyo? Inafikirisha. Kwa hiyo au walitaka wasizungumze kwa sababu anazungumza ni Yanga.
Pengine pale kwenye hizo changamoto za vilabu na poor governance, labda wao wanafikiria pengine ingetolewa mifano. Of course hapa Tanzania tunafahamu poor governance iko kwenye vilabu vingi pia, labda isingekuwa Simba mfano, ingetolewa natoa tu mfano, labda ingezungumzwa pengine Dodoma Jiji pengine, au labda ingezungumzwa Namungo pengine,
Hiyo klabu ingetolewa mfano, hiyo klabu pia ingetolewa mfano. Alafu na wao wasemaje? Na Mungu na wao wangesemaje?
pengine
Wangesema mbona Simba ndo mkubwa tunamuona na moja mbili, kwani msimtaje?
isingechukuliwa kwa ukubwa huo kama ambavyo imechukuliwa na mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo utani wa jadi. Kwa hiyo ni utani wa jadi.
Hili sasa sio la utani kwa sababu lilikuwa ni jambo serious Kachero.
Yaani kinachofanya iwe hivyo ni ule upinzani wa utani wa jadi, kwamba wewe upande wa pili mbona ndio hiyo.
Pengine ni upinzani.
Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia Simba na wao wangeenda kwenye mkutano, wangetoa mfano ule ule wa Yanga, reaction ya Yanga ingekuwaje? Kwa hiyo unavyojua Yanga.
Ingekuwa ni Side na Saidi.
Ingekuwa Side?
Na Saidi.
Kwa hiyo hoja ni utani wa jadi kumbe. Lakini message imefika. Okay.
Sasa kwenye message kufika, anyways sawa. Pengine majibu, kwa sababu mjadala ulikuwa ni mkubwa sana. Kama mashabiki wa Simba wamemsikia engineer, nia yake pengine haikuwa mbaya.
Na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba alikuwa anasema mtu akitaka kusafisha kitu anaanzia kwake.
Na aha.
Kwa kumbe kufanyiwa vile mfano Simba sio shida, ila walitamani na Yanga na wenyewe watolewe.
Yanga ametolewa mfano kwenye naniliu.
Yaani wao walimaanisha pale pale. Simba mnaongelewa kuhusu issues za good governance, hapo hapo pia Yanga uje kama mfano.
Kwenye ile migogoro.
Kwa ajili ya
Kwamba timu zote
Ili
kubalance.
zigusiwe kwa ajili ya kubalance.
kubalance. Yeah.
Pale ilikuwa sio
Hiyo amezungumza Mangungu.
Kasema mtu anatakiwa anasafisha kwa neno kalitumia, lakini anasafisha anatakiwa aanze kwake. Asafishe kwake.
Pengine Yanga hakuna hiyo poor governance pengine.
Pengine.
Kama ingekuwepo engineer asingesita kuitolea mfano.
Sasa hapo unaniambia kwa uhakika au
ambayo angekuwa anajigusa yeye, kwa sababu ndo nani boss in charge kwenye administration, angekuwa anajigusa yeye mwenyewe.
Na yeye ndo in charge pale.
Labda katika comparison ya haraka, high profile teams kwa Tanzania zinaweza zikawa 3, 4 mpaka 5.
Ndio.
Labda Azam ilikuwa mbali kutuweza kutamkwa. Lakini ukijiuliza kwamba kama Lipuli wapo ligi kuu, timu yangu Njombe Mji wako ligi kuu, umepewa jukwaa kubwa la FIFA lile, ukatoe mfano wa Lipuli, ukatoe Njombe Mji, yani hata kutafuta website yao ya club upate details nyingine, umeona.
Walipuli nani anaitambua? Ni shida.
Kwa hiyo inawezekana alitolea mfano kwa sababu ni magiant wenzie, na namuelewa kwenye eneo moja.
No.
Katika hali ya kawaida Yanga wapo kiushindani na Simba, hilo liko wazi. Maana yake hata akilini kwa haraka itakuja Simba kuliko timu nyingine.
Kuliko timu nyingine.
Kwa hiyo hii unaiona kabisa kwamba ilikuwa na nafasi hivyo. Sema upokevu tu ndio umekuwa negative, lakini mimi bado point yangu inasimama pale pale. Mtu anakutania, msute kwa vitendo, onesha mabadiliko, itumie kama fursa, step up, kamilisha mchakato wako, onesha wewe una. Katoa mfano, kasema 2016 Yanga falme yake ilikuwa kama imefika ukomo, si ndivyo? Chini ya utawala wa Manji ndio Yanga alikwenda na winning treble, winning ile triple times 2014, 15, 15, 16, miaka mitatu mfululizo Simba alikuwa yuko pembeni.
Hiyo ambayo ilichukua mara tatu mfululizo. Yes. Yuko chini. Yes.
Alivyokuwa wao wanaingia kwenye madaraka, walilazimika kuanza kupambana na kuboresha timu kwenye pitch ili kwanza wachukue ubingwa, ambao na wao walipokuja kuanza kuchukua ubingwa wamekaa nao kwa muda.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndio walipotumia gap hilo kuiboresha taasisi. Nafikiri hata Mgongolo amezungumza kwenye platform yetu nyingine, kuiboresha taasisi yao.
Yeah.
Leo taasisi inaaminika.
Okay.
Si ndio maana kunakuwa na uwekezaji. Kwa hiyo unaposhindana na mwenzako katika maana yote, make sure kwamba wewe unakuwa mshindani kwenye maeneo yote, japo katika utambulisho wa haraka football inaanzia kwenye pitch. Yani kwenye pitch results yako inaweza ikafukia yale mambo mengine ambayo yako nyuma. Sasa itokee unakosa results, alafu kuna mambo mengine sintofahamu, wewe unakwenda hivi, huyu anageukia hivi, mwisho wa siku mambo yanakuwa hadharani kwa kiwango hichi.
Kachero, Yanga ameshakamilisha transformation?
No. Hapana, hajakamilisha.
Bado hajakamilisha. Pengine ilikuwa ni haraka sana engineer kuizungumzia Young Africans kama ni moja kati ya klabu ambazo tayari zimeanza kunufaika na transformation kwa wakati huu.
Kuna ufafanuzi aliutoa mwenyewe leo kupitia producer wetu Abdurazak, anasema kuna vitu viwili. Kuna transformation kama ule neno lenyewe transformation, lakini kuna mabadiliko ya klabu ya Yanga kutoka ilivyokuwa inaendeshwa hapo nyuma.
Okay.
Yaani Yanga yenyewe imebadilika. Umeelewa? Kwamba mafanikio ya Yanga ya sasa hivi yanavyoenda kutokana na ilivyobadilika kiuongozi, alafu kuna transformation yenyewe. Kwenye transformation Hersi amekiri bado, na mimi nitakuelezea tofauti hapa ni nini ili nisimchanganye mtazamaji. Yanga walikuwa na viongozi waliopita, si ndio hivyo? Yanga kwa kuanzia mbali kwa GSM na kuanza kuwekeza Hersi tokea timu ilivyoanza kuwa na mahitaji ya fedha kutoka kwenye bakuli, Wakaanza kuegemea kwa mwekezaji ambaye alikuwa anawekeza kwenye mkataba wa jezi na kufanya ufadhili, mambo ya kimkataba na ambayo sio.
Mm. Mm.
Ikaonekana Hersi anazicontrol vizuri fedha za tajiri, ikabidi aingie kuzisimamia rasmi kwenye mfumo. Kwa hiyo akaacha cheo cha mtu wa maendeleo, mkurugenzi wa maendeleo na biashara GSM Yanga, kwa kuwa ni mwanachama akagombea urais akapata.
Mm.
Sasa walipopata kikao cha Yanga 2021 wakakubali katiba yao ipitishe mchakato wa mabadiliko, hiyo neno transformation.
Mm.
Lakini wao wakakaa wakakataa, wakasema hivi, hatuwezi kwenda kwenye transformation kwa hali ya timu ilivyo, haina thamani hiyo sokoni.
Mm.
Kwa hiyo tukae tubadilishe uongozi, tufanye na good governance na nini, tupate timu ambayo itasettle, tufanikiwe kiwango fulani, ndio twende kwenye transformation, kwa sababu tutahusika kuithaminisha timu.
Okay.
Kwa hiyo hawakuanza kuishi.
Ndo ile walikuja na thamani ya Yanga kuwa ni bilioni 100.
Sasa hiyo ilikuja msimu huu, si ndio hivyo?
Eh, eh.
Lakini 2021 hiyo ndo akaanza S akapita, si ndio hivyo, kwenye urais, kamati ya utendaji, watu wakachaguliwa, wakamtafuta CEO, walipita pita na Senzo, sasa hivi yuko Andre Mtine, si ndio hivyo? Idara ya wanachama wakaifufua, wakamweka Samuel pale, anafanya mambo yake. Kwa hiyo Yanga wakataka wamestarabisha uongozi na utendaji kazi wakiwa kwenye mfumo ule ule wa zamani, lakini wanataka kuelekea kwenye mpya.
Mm.
Sasa wakiwa kwenye huu mfumo wa zamani wamefanikiwa. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya Yanga kama timu na uongozi.
Mm.
Alafu kuna mabadiliko ya mfumo, transformation yenyewe.
Mm.
Umeona tofauti?
Mhm.
Kwa hiyo mfumo ule ule wa zamani ambao wameweka watu wengine, sasa hivi akina Hersi wanaendelea na Arafat Vice, ndio huo sasa wamepata makombe 4 ya ligi mfululizo, wamechukua CRDB mara 4, Ngao ya Jamii mara 3, finali CAF Confederation, robo finali, walikuwa wameenda kwa mara kwanza na makundi baada ya miaka 25.
Mm.
Na haya ni kwenye mashindano. Lakini ukija kwenye fedha, kwenye finance, wanasema wamepata udhamini mkubwa, walikuwa wanagusia.
Mm.
Sasa hivi Yanga bajeti yao bilioni 30 na kitu, kama sikosei 33, si ndio hivyo?
Mm.
Wanayo. Zamani haikuwa hivyo, bilioni 5, 2015, 16, 17, bilioni ya bajeti ya timu kuwa bilioni 5, 4. Leo wameenda zaidi. Anasema haya ni mabadiliko ndani ya baada ya klabu kubadilika namna wanavyotaka kufikiria na kukimbiza kwenye fedha. Udhamini walikuwa wanapata fedha ndogo, anasema sasa wanapata hata bilioni 9 kwa mwaka. Kwa hiyo haya ni mafanikio yao. Sasa hivi wameona bana, kama tuna makombe, tunajulikana Afrika, tuna bajeti hii, tuithaminishe timu, tuanze kwenda kwenye transformation, tuishi kama kampuni. Hii sasa ndo neno wewe la kunielewa. Sasa hizi haipo mtindo wa kampuni.
Okay.
Transformation inataka timu iwe mtindo wa kampuni. Wanafikaje huku? Wakaunda kamati iwasaidie kutafuta thamani ya timu. Ndio ile ya mzee Mgongolwa kwamba wakapata rasimu Sevilla La Liga, wakaiweka kwa Kiswahili, wakapeleka kwenye matawi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kilichokuja ni kwamba wametangaza tenda, kampuni ikathaminisha timu bilioni 100. Kuanzia hapa sasa, kuanzia hatua inayofuata ni kuipeleka kwenye soko la hisa, watu wanunue hisa kwa asilimia 49 za wawekezaji 51 za klabu ya Yanga.
Hapo. Mhm. Mm. Okay.
Sawa. Sasa hii 51 Yanga wanaiwekaje? Watafungua kampuni ndio itaitwa Yanga Holding Company, ndio itakuwa inashikilia hisa 51.
Mm. Okay.
Alafu zile 49 watazigawa kwa wawekezaji wanne, kila mmoja asilimia 12.5.
Kwa
Wale wanne watatoa wakilishi hawa wanne wataenda kwenye bodi watakayounda, na huku 51 si wengi, watawatoa watano, mmoja wapo atakuwa ni rais wa club ambaye kwenye katiba yao watamtambua ndiye mwenyekiti wa hiyo bodi kulinda maslahi ya timu.
mm. Aha, wao katiba yao inakuwa tofauti na ile ya upande wa kule ambayo kule 49 inakuwa ya wanachama, si ndio?
Bodi itakuwa na watu 9.
Ama vyote
Hii ambayo inaenda kubadilika itakuwa sawa.
itakuwa sawa.
Yes.
Na labda niongeza kwenye eneo hilo, ile ni international level kwa timu zinazofanya transformation kutoka kwenye ngazi ya wanachama kwenda kwenye
Ehe. Ndio. Mhm. Mm-mm.
Kampuni
kampuni.
Kampuni. Mm.
Yes, na kuwa na wawekezaji lazima wanaoimiliki klabu wachukue 50, 51% of others naenda huko.
51.
Hii nilipata kwenye workshop ya wale Borussia Dortmund. Wao wanaendesha katika mfumo huu wa timu ya wanachama, asilimia 51 za kwao, yes, alafu kwa, yes, kwa wawekezaji, kitu ambacho kiko kwa hiyo kile Zinasimamiwa na serikali husika ya hapo.
Okay. Ya wanachama 49 za wawekezaji. Mm. Mm.
Kwa mfano kwa Tanzania, according to mzee wangu mzee Kiganja, Mohamed Kiganja, alikuwa BMT miaka mingi iliyopita, alituambia andiko lile, ile katiba iliandikwa mwaka 1967 kwamba huko mbele mahitaji ya timu yatakuja kutaka kuhama kutoka kwenye timu za wanachama kuja kwenye timu za kampuni na
Kampuni.
Na wawekezaji.
wawekezaji, nini zifanyike. Kwa hiyo ile asilimia 51 kwa 49 ni given, yani unaikuta ni kanuni.
Okay.
Sio kwamba inatengenezwa labda kwa huyu anaweza kuimodify akasema 50-50, no.
Iwe hivi yenyewe inakuja tayari umeikuta, unatakiwa muifuate ndani yake.
Unaikuta ile ni pai.
Sawa, mimi nimewaelewa sana kwenye mchanganuo huu wa transformation na jinsi ambavyo mambo yanakwenda kupinduka na kubadilika katika siku zinazokuja, lakini hoja yangu ya msingi na swali langu la msingi, pengine Kachero ukinifungia hapa itakuwa vizuri sana. Bado nimehoji, je, ilikuwa ni haraka kwake injinia kuitolea mfano Young Africans? Labda angetazama mfano mwingine wa vilabu vingine pengine barani Afrika ambavyo tayari havipo huko kwenye haya maisha mengine tofauti na maisha ambayo vilabu vyetu vinayaishi kwa wakati huu.
Kama uwasilishaji wake ulilenga kusema Yanga imekamilika kwenye transformation na ndio maana imefanikiwa, haikuwa sawa. Kama uwasilishaji wake ni wa kusema haya ni mabadiliko, ni mafanikio baada ya mabadiliko ya timu na uongozi, ni sawa, kwa sababu Yanga sasa wapo kwenye transformation. Hata mguu mmoja hawajakanyaga, yaani wapo kwenye njia wanaonyeshwa hii ukipita ndo unaenda kwenye transformation.
Ndio unaelekea huko.
Kwa hiyo ndo wanasubiri kuianza hiyo njia waende, sijui umeelewa. Ila ramani ndo wanayo kwamba wakienda wanafanyaje.
Maana kuna mfano hapa ambao ameutoa na hasa kwa upande wa collection ile ya collection ya fedha zile za wanachama ambazo wanazichangia kila mwaka, ambazo ameifafanua vizuri kabisa, na mwishoni akasema hii ni kwa sababu ya transformation ambayo Young Africans imeifanya. Ndio maana mimi nikawa napata ukakasi, je, Yanga tayari imeshakamilisha transformation kiasi kwamba rais anakuja hadharani na kutoa mafanikio ambayo wao tayari wameshaanza kuyapata kutokana na mabadiliko hayo ya kimfumo ambayo wapo nayo ndani ya club.
Aha, ndo nasema kama alimaanisha ule mchakato wa uendeshaji wa klabu kwa neno la transformation system ile kukamilika mchakato ule wa kiserikali kwenda kwenye kampuni. Kampuni ni ile timu ya zamani na wawekezaji wanakuja pamoja. Yanga haijafika huko.
Okay.
Yanga haina bodi, si ndio hivyo? Yanga haina 51% za kushika kupitia Yanga Holding Company. Yanga haina wawekezaji wanne kupitia ile 49, si ndio hivyo? Wanachama wanawasajili kwa sababu wao hawahitaji mfumo mpya.
Okay.
Yaani mfumo wa zamani wa wanachama ukiwasajili ni sawa na wa sasa hivi ukiwasajili ni sawa vile vile, hauna haja ya kusubiri chochote. Kwa hiyo huku wamewaweka 90,000, wamepata 90,000 na kwenye mapato yao wamesema kupitia wanachama ile ada wamepata bilioni 1,300,000. Zamani walikuwa wapati hivyo wanasema,
Wapate hivyo, wanapata milioni 10 pengine kwa mwaka.
sio, unanielewa? Kwa hiyo haya ni mafanikio baada ya Yanga kuamua kustaarabisha namna yao ya kujiongoza, namna ya kujiongoza kwenye mfumo ule ule wa zamani, lakini huku wanatakiwa kwenda kwenye transformation, kwenye muunganiko wa umiliki wa hisa 51 kampuni ya Yanga, alafu na kujiunga na wawekezaji kwa 49% ili kuunda 100. Kwa hiyo maana yake Yanga huku watakuwa na bilioni 51, huku watathaminisha bilioni 49 kama ile 100 ambavyo wameisema.
Sawa, sisi tukirejea hapa hapo baadaye tutakuja kutazama tuzo zile za FIFA ambazo zinakwenda kutolewa siku ya hii leo, lakini kick off number 1 tumemtazama hapa Engineer Hersi Said akielezea na kutolea akielezea sababu ambazo zilimfanya kuitolea Simba mfano wakati wa kongamano ambalo liliandaliwa na FIFA huko Qatar. Na sisi hapa tumepita kutazama kimoja baada ya kingine. Bila shaka utakuwa umemuelewa engineer, bila shaka utakuwa umeelewa wachambuzi wetu wa siku ya hii leo, Kachero, Abisai Stephen JR pamoja naye Mpwa Tigana Lukinja. Esther Maongezi, tunakwenda mapumziko, tarejea hapa kwa ajili ya kick off number 2.